Karibu katika chaneli hii ambayo tutajifunza kuhusiana na afya ya mama mjamzito lakini pia na mtoto mchanga. Kuna swali nimekuwa nikiulizwa, nimekuwa nikipata utata sana kuweza kulijibu. Swali hili linahusiana kwamba mama mjamzito anaruhusiwa kufunga au kufanya fasting tunasema. Kuna wakati kuna baadhi ya imani fulani, kuna baadhi ya dini fulani, kuna wakati mtu anahitaji kufunga kwa wakati fulani. Sasa kitaalamu na kiafya mama mjamzito haruhusiwi kufunga. Inategemeana, lakini sasa ukija kwenye masuala ya dini au imani inategemea na huo mfungo na ni wa muda gani, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanafunga masaa 6, kuna baadhi ya watu wanafunga masaa 8, kuna baadhi ya watu wanafunga masaa 12 na kuna baadhi ya watu wanafunga hata siku 7. Sasa kwa mama mjamzito kufunga siku 7 haiwezekani kwa sababu itaathiri ukuaji wa mtoto. Kwa wale akina mama ambao wanapata kisukari cha ujauzito au ana kisukari, ana ugonjwa wa kisukari, pia anaweza kafunga, inategemeana tu na uwezo wake. Kama sukari iko juu na kama hajaanza dawa anaweza kafunga, kwa sababu kama sukari iko juu anapofunga mwisho wa siku inaweza ikaathiri na mwisho wa siku ikapunguza uwezekano wa yeye kisukari chake. Lakini jibu hili kidogo nalo lina changamoto kwa sababu kuna discussion nyingi sana, japo kwa masaa 6 inawezekana, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanapata changamoto za kutokula katika kipindi chao cha ujauzito, hususan kwenye miezi mitatu ya mwanzoni, anaweza kupata changamoto na anaweza kukaa masaa 6 bila kula. Kwa hiyo unaweza kufunga, japo maandishi ya kitaalamu yanasema kwamba mama mjamzito haruhusiwi kuweza kuengage kwenye kufunga kwa sababu inaweza kuathiri ukuaji wa mtoto wake aliyoko tumboni. Ningependa kusikia komenti yako hapo chini kwamba wewe unashauri nini na unafikiria nini kuhusiana na hili, au katika mafundisho yako ya kidini na imani yako, au kuhusiana na vile ambavyo umejifunza, umeishi na watu, uzoefu wako wazee wa zamani. Unaweza kukomenti hapo chini na mimi nikasikia komenti yako nikajifunza kwa kupitia wewe, kwa sababu mwenyewe najifunza kila siku kupitia wasikilizaji wangu na wafuatiliaji wangu hapa.